Ni siku ambayo tunakumbushana tulikotoka, tulipo. Yako mema mengi ambayo nikitizama nyuma na yaona tuliyafanya kwa pamoja na kwa ushiriki wetu kwa pamoja. Tulipewa mkataba. Kwenye mkataba kuna vigezo vilivyokuwepo. Wakati tunafanya tafakuri mwishoni mwa mwaka wa mkataba wa lishe, wilaya ya Ilala tulikuwa tumefanya vizuri sana. Nikushukuru na kupongeza mkurugenzi na timu nzima. Pale ambapo tulijadili tukaona mwaka jana hatukufanya vizuri, mwaka huu twendeni tukafanye vizuri. Yale makosa tuliyofanya mwaka jana, kama tuligundua kuna dosari ambayo tuliifanya, aidha ya kupeleka fedha au ya usimamizi au ya nini, tuhakikishe tunakwenda kuisimamia vizuri vile vigezo vyote vya mkataba wa lishe, tuhakikishe tunakuwa ni kijani na sio kijani inayokaribia na njano, iwe ni kijani inayopitiliza, yani kijani iliyokolea. Lakini pia wakati tunaangalia kwenye tafakuri ya tulikotoka, yako mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais alituletea. Kupitia halmashauri yetu tulifanikiwa kununua bajaji, jipigieni makofi. Kupitia Mheshimiwa Rais tuliweza kupata magari ya kusaidia zoezi hili la utoaji wa elimu ya lishe, tujipigie makofi sana. Kupitia halmashauri yetu ya jiji tuliweza kutoa elimu kwa maafisa wetu, ndugu zetu wanaojitolea kwenye maeneo mbalimbali ya mitaa yetu. Tunaambiwa lishe ni jambo muhimu sana kwa maisha ya binadamu, lakini kwa maendeleo ya taifa. Ukiwa na taifa watu ambao maisha yao au lishe yao iko duni, hata kazi pia wakati mwingine ruhusa zinakuwa nyingi. Hivyo ni wasihi wanaume wenzangu, wababa wenzangu, tutizame familia zetu, tukae na mama zetu, wake zetu, kujadili masuala ya lishe kwa watoto wetu. Tujadili masuala ya lishe kwetu sisi wenyewe, tujadili masuala ya lishe kwa watoto wetu wanapokwenda mashuleni. Hivyo ni wito wangu kwa wazazi na viongozi, waheshimiwa madiwani mliopo hapa na wengine, kwenye eneo la lishe kwa watoto wetu mashuleni ni lazima. Eneo hili la lishe sio ombi, ni sihi kamati zile za shule au bodi zile za shule ziende kukaa na wazazi kujadili namna gani watoto wetu watapata chakula mashuleni, na pia tuangalie aina gani ya shule ya nani ya chakula ambacho kinafaa kwa watoto wetu. Ni wasihi wakuu wa shule na walimu wakuu, twendeni tukasimamie vizuri zoezi hili. Wako baadhi yetu wanatutia doa, wanapenda kutamani wakati mwingine hivyo vitu. Niwaombe wa maafisa elimu, niwaombe waratibu elimu kata, twendeni tukasaidiane na wakuu wa shule kwenda kusimamia hivi vyakula ambavyo wazazi wanavitoa kwa ajili ya watoto wetu. Wakati mwingine tumekuwa tukiwakera wazazi kwa sababu wazazi hawaamini namna gani chakula kile kinatumika. Tuweke uwazi kwenye matumizi haya ya chakula kwa watoto wetu mashuleni. Lakini pia tuwapunguzie wazazi gharama kubwa za michango isiyostahili. Mfano, unakuta t-shirt inauzwa Kitumbini shilingi 8,000, lakini mtoto kwenye shule ya msingi wa darasa la kwanza au darasa la pili anauziwa t-shirt ile ya shilingi 8,000 kwa shilingi 25,000. Na wakati huo huo unamtaka huyu mzazi achangie chakula. Inakuwa mgumu kwa mzazi huyu kuweza kuishi vizuri na mwalimu huyu. Hivyo wito wangu kwa waratibu elimu kata, wakuu wa shule, twendeni tukakae na kamati za shule, tuone namna gani watoto wetu watakula vizuri mashuleni, lakini pia yale mahitaji ambayo ni ya msingi kwa shule tupate uamuzi wa wazazi kwa pamoja.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wachema.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.